Tuanze na taarifa hizi za mashindano ya shule za upili, mashindano ya taifa yanayoendelea katika jiji la Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, katika shule ile ya Hillcrest Secondary School. Tutaungana naye hivi sasa Elvis Kosgei na kikosi chake chote kile cha mitambo kule na wale wapigaji picha watupatie mtiririko wa kimantiki wa matokeo ya leo. Mashindano hayo ya shule za upili ya taifa yatakamilika wikendi hii na washindi wataiwakilisha Kenya katika michuano ya Afrika Mashariki.
After last year's competitions, we are very ready and focused. So we believe we are going to take that trophy home as we proceed to East Africa. We are ready, we are ready, we are ready and much prepared. This fight is God, and we thank him very much, bearing in mind that our chief principal has been very supportive.
Ya Nyanthuna kutoka Central Region. Ilikuwa timu nzuri na kwa uwezo wa the technical know-how ya kama mkufunzi tuliweza kuwashinda kwa mabao 29-6.
Games today, we were at the semi-final level. The standards are very high and the competition is very stiff. In some of these games, you could also almost hear nerves crack as the students struggle to put their best foot forward as they inched closer to the finals. So we are very, very delighted as a sponsor. The standards are very high, and this can also be traced to our input of the playing kit. As you are aware, we have kitted every participant, every player participant in this event with a pair of playing kit. That means each student has two playing kits. And the quality of the kit, when you hear the feedback from them, is just okay, and it has been able to bring about parity in all the teams who are playing in this event.
Karibu uwanjani hivi sasa tujitose kimasomaso.